Wa min al-umuri allati inharafa anha ansaru sunna, miongoni mwa mambo ambayo ansaru sunna wamepinda, wameiacha manhaji salafi, ihtiram baadhi ulamai ahli albid'ah, ni kuwaheshimu baadhi ya wanachuoni wa bid'ah, wadifai anhum, na kuwatetea, amthali Sayyid Qutb, mfano kama Sayyid Qutb wa Hasan al-Banna wal Qaradawi wa Salman al-Auda wa Safar al-Hawali wa ghairihim, na wengineo. Mawqifu ya ahli sunna kwa watu wa bid'ah inafahamika. Nyuma huko tumesoma maneno ya al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala kwamba mawqifu yao, mawqifu yetu ahli bid'ah ni kuwabainisha bid'a zao. Ikiwa wao wameendelea bid'a ni kuwaweka kando. Hiyo ndio mawqifu ya ahli sunna tangu zamani, tangu zama za masahaba na mpaka sasa, hiyo ndio mawqifu. Lakini ansaru sunna khalafu manhaj salafi fi dhalik, ansaru sunna wakaikhalifu manhaj salafi katika hilo, wakawakumbatia watu waliopinda, akina Hasan al-Banna, akina Sayyid Qutb, akina Al-Qaradawi, akina Safar al-Hawali na wengineo wengi. Lakini tutolee mfano hawa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu nchini kwetu tangia dawa salafia inabainishwa, watu ambao walikuwa wanatetewa ni hawa, kwamba Sayyid Qutb ni kidume, Hasan al-Banna ni kidume. Sayyid Qutb madhehebu yake amesababisha kumwaga damu. Hawa al-Shabaab, hawa al-Shabaab, hawa makhawarij wa al-Shabaab, hawa nani Daesh, Al-Qaida, wote hawa wametokana na dawa ya Sayyid Qutb na Hasan al-Banna. Damu za Waislamu ambazo zimemwagika ni kwa sababu ya watu hawa. Ndio hawa ambao wanaitwa vidume, ambao wameasisi manhaji ya Khawarij kwa upya, wameitengeneza kwa upya. Hawa Salman al-Auda na Safar al-Hawali ni kama ni wanafunzi wa kina Sayyid Qutb, na wao ndio waliosimama kuwasema vibaya akina Ibn Baz rahimahullah ta'ala, akina Ibn Uthaymeen, kuwasema maulama wakubwa, na maulama wakasimama wakawabainisha jamaa hawa. Sasa tutaangalia maneno ya maulama kuhusiana na hawa ambao Ansar Sunna wanaokumbatia. Kabla ya kusoma fatawa, unaweza ukamkuta Ansar Sunna akisema mimi hawa siwatetei, lakini anashirikiana na wale ambao anafanyaje, anawatetea. Jambo ni lile lile. Kwa sababu maukufu yako wewe inabidi uwe dhidi ya mtu ambaye anakhalifu haki, ushikamane na watu wa haki kila unapokwenda, kila sehemu uwe na haki, kila wakati uwe na haki. Alhaqu yaduru ma'aka haithuma kunt, haki izunguke na wewe popote utakapokuwa. Sasa hilo linakuwa halifai kusema kwamba bwana wewe, huyu fulani kiongozi wako wa taasisi, yeye ana mkhalafa kadha na kadha na kadha, na kishamnasihi na amekataa, ameendelea na huu mkhalafa, na huu mkhalafa unaenda kinyume na manhaji salafi. Mimi mambo yake mimi nashirikiana naye, ndio yale yale kama Ansar Sunna wanakusanya humo humo makhawarij, humo humo Mu'tazila, humo humo, yani wao ni kusanya kusanya madhehebu ambayo haya wameyachukua kwa ikhwanu madha za ikhwanu muslimun. Haya, tusome fatawa za ahlul ilm. Anasema kwamba falulamaa alkibaru, maulama wakubwa, hadharu min haula, wamewatahadharisha hawa, wa amaru bilibtidai anhum, bilibtiadi anhum, na wakawa wameamrisha kwamba hawa watu tujiweke mbali nao, wa adam istimai ila ashiratihim, na kutosikiliza kana zao na mihadhara yao, wa qiraat kutubihim, na kutosoma vitabu vyao, lianna haula dhallu wa adallu, kwa sababu watu hawa wamepotea na wanawapoteza watu wengine. Fahadha Sayyid Qutb, huyu Sayyid Qutb qad qarrara fi kutubihi aqaida fasida, nyingi amekariri na kuthibitisha kwenye vitabu vyake itikadi mbaya. Kwanza min wahdatul wujud, hilo ndio jambo la kwanza, wahdatul wujud, itikadi ya wahdatul wujud ambayo mwenye kuitakidi anakuwa ni kafiri. Wahdatul wujud maana yake ni inkaru wujudi llahi, ni kupinga kwamba Allah hayupo. Hiyo ndio maana ya wahdatul wujud. Huo ndio mukhtasar wahdatul wujud, ni kupinga kwamba Allah hayupo. Wale ambao wenye itikadi hiyo, fayaqulun alkaunu kulluhu huwa Allah, ulimwengu wote ni Allah. Ndivyo wanavyosema, ulimwengu wote, wewe mwenyewe ni Allah. Ndiyo maana yake hiyo, ndivyo wanavyoona hivyo. La yujadu al-khaliq wala al-makhluq, yani ina maana kwa maana hakuna muumba na wala hakuna aliyeumbwa. Wewe unaumba na unaumbwa. Twende songa mbele. Faman abada shay'an faqad abada Allah, mwenye kuabudu kitu chochote amemwabudu Allah, kwa sababu kila kitu ni Mungu. Hiyo ndio wahdatul wujud.
Fahasilu aqidati wahdati alwujud, hasil ya aqida ya wahdati alwujud huwa anna almushrikina ya'buduna anfusahum, washirikina wao wanaabudu nafsi zao. Yani kwa maana mtu akiabudu anasema kama mimi naabudu nafsi yangu. Walihadha yaqulu sufia, wale gulatu sufia ambao wanaitakidi hii itikadi ya wahdatul wujud wanasema kwamba ma fi jubbati illa Allah, hakuna katika joho langu hakuna katika joho langu isipokuwa Allah. Sisi tumefahamiana hapo, kwa maana kila kitu kwa sababu ni Allah ndipo anapoona. Wayaqulun nahnu na'budu anfusana, sisi tunaziabudu nafsi zetu, kwa sababu kila kitu ni nani? Kila kitu ni Mungu. Hiyo ndiyo maana ya wahdatul wujud. Haya maneno atakuja kuyazungumza hata Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen insha Allah taala. Pia hiyo ni kosa la kwanza la Sayyid Qutb, at-ta'nu fil anbiya, amewatukana manabii, kata'nihi fi Musa, kama kumtukana Musa alayhi salatu wasalam, kama Musa ana taassubi, ana ukabila. Musa, yani ukimsema Sayyid Qutb anakusimamia, wanataka kukumaliza. Lakini jamani, ye Musa je? Kwa nini haya hizi nguvu zote na haya majeshi yote tusiyasimamie, tusimsimamishie huyu Sayyid Qutb ambaye anamsema Musa kama Musa ana ukabila? Mpaka katika baadhi ya sehemu kwenye vitabu vyake anatofautisha kati ya dawa ya Musa na Ibrahim, kwamba Ibrahim alikuwa mpole, Musa alikuwa msusuavu. Musa Sheikh alayhi salatu wassalam, huyo ni Sayyid Qutb. Wa ta'wili ayati sifati, anazi tafsiri vibaya aya za sifa, anazifanyia ta'wili. Wa takfiri almujtama alislami, anakufurisha Uislamu wote wote, anakufurisha Uislamu. Wa ta'ni fi baadhi sahaba, anawatukana baadhi ya masahaba, katanihi fi Uthman wa Muawiya, kama kumtukana Uthman wa Muawiya ambao ni madhhabi ya nani? Ya Mashia na maibadhi. Kwa sababu pia na maibadhi wanatukana baadhi ya masahaba, wanamtukana Ali, wanamkufurisha Ali, wanamkufurisha Uthman, wanamkufurisha Al-Hasan, wanamkufurisha Al-Husayn. Hata maibadhi sio watu wazuri. Watu wazuri ni Ahlus Sunnah wal Jamaa na masalaf basi. Raitum kaifa? Kwa hiyo wa ghairaha min aqaida fasida, na mambo mengineyo katika itikadi mbaya. Waqad radda alayhi al-allama al-Sheikh Rabi' hafidhahullah, amemrudi na kumjibu na kumweka sawa Sayyid Qutb al-allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali fi iddati kutub, katika vitabu mbalimbali. Minha, miongoni mwa vitabu hivyo Adwa'u Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi. Hilo ni kitabu cha kwanza anamrudi Sayyid Qutb. Kitabu cha pili Al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-Qawasim. وقد أثنى العلماء على ردود الشيخ ربيع على سيد قطب. مع علماء ومن سفية ردودي رد الشيخ ربيع الزمرد سيد قطب، مع علماء ومن سفية شيخ ربيع. قال الإمام المحدث الألباني رحمه الله تعالى للشيخ ربيع، الشيخ الألباني أنا mwambia Sheikh Rabi', كل ما رددته أو كل ما رددته، kila ambacho umemrudi ala Sayyid Qutb, Sayyid Qutb haqqun wa sawab, ni haki na ni ukweli. Wa minhu yatabayanu likulli qari'in ala shay'in min ath-thaqafati al-islamiyyah, na kwa hilo lililofanya atabainikiwa kila mwenye kusoma vitabu vyako kitu katika tamaduni za Kiislamu. Atabainikiwa nini? Anna Sayyid Qutb, kwamba huyu Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifati bil-islam bi usulihi wa furu'ihi, kwamba huyu Sayyid Qutb hakuwa anaujua Uislamu misingi yake na matawi yake. Fajaza Allahu khairal jaza, amlipe Allah ukweli wa kumlipa. Ayuha al-akh Rabi', akulipe ewe al-akh Rabi' ala qiyamika biwajibi al-bayan, kwa kusimamia uwajibu wa kubainisha, walkashfi an jahdihi, na kuweka wazi ujinga wake, wanhirafihi an alislam, na kupinda kwake katika Uislamu. Kapinda Sayyid Qutb. Huyo ni nani? Ni al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala. Wa qala Ibn Uthaymeen, na anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa ameulizwa mashi, alipoulizwa kuhusiana na masala haya ya Sayyid Qutb, akaulizwa kuhusiana na vitabu vya Sayyid Qutb, akajibu akasema mutwalati li kutubi Sayyid Qutb qalila, mutwala wangu wa kusoma vitabu vya Sayyid Qutb ni mdogo.
Wala a'lam an hali rajuli, na mimi sijui hali ya huyu jamaa. Lakini kalikataba ulama, lakini wameandika wanachuoni, fima yataallaqu bimuallafihi fi tafsiri, kuhusiana na yale yanayofungamana na vitabu vyake katika tafsiri, utunzi wake katika tafsiri ambaye ameiita Dhilalul Quran. Katabu mulahadhatin alayhi, wameandika makosa wakiwa wanamkosoa, wakaandika makosa aliyokosea katika Dhilalul Qurani. Mithlu ma katabahu Sheikh Abdullah Ad-Duwaishi rahimahullah, mfano yale aliyoandika Abdullah Ad-Duwaishi Allah mrehemu. Wa kataba akhuna Sheikh Rabi' al-Madkhali mulahadhatin alayhi, pia ndugu yetu Sheikh Rabi' al-Madkhali ameandika makosa kwa Sayyid Qutb, ala Sayyid Qutb, akaandika fi tafsirihi, fi tafsiri, katika tafsiri, wa fi ghairihi, na katika sehemu nyingine. Faman ahabba an yuraji'aha falyuraji'aha, anayetaka kurudi na kufanya muraja katika yale aliyoandika Sheikh Rabii, basi ayafanyie murajaa. Waqala, na amesema, maana wanamtukia Sheikh Rabii, wanamtukia kwa sababu ya nini? Ya kumradi nani? Sayyid Qutb. Wengi utakia kata Sheikh Rabii, Sheikh Rabii, Sheikh Rabii kila sehemu, sababu ni huyu, kwa sababu kamweka wazi bihaki wa sawabu. Anasema tafsiru Sayyid Qutb Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, waqala ay Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, tafsiri Sayyid Qutb fafihi tawamun, katika tafsiri ya Sayyid Qutb kuna mambo mabaya makubwa, kuna mambo ambayo ni makubwa mabaya. Lakini narju Allah an yafu anhu, lakini tunamwomba Allah amsamehe Sayyid Qutb kwa yale aliyokosea makubwa. Waqala, na akasema waqad qara'tu tafsirahu li surati al-Ikhlas, nimesoma tafsiri ya Sayyid Qutb katika surati al-Ikhlas. Waqad qala qawlan 'azima, amesema kauli ambayo ni kubwa. Fiha mukhalifan lima alayhi ahlu sunnah wal jamaa, kuna katika hiyo tafsiri amekuwa ni mwenye kukhalifu yale walikuwa nayo ahlu sunna wal jamaa. Haithu inna tafsirahu laha, pale ambapo hakika tafsiri yake ya surati al-Ikhlasi yadullu ala annahu yaqulu biwahdati al-wujud, inajulisha kwamba yeye anaitakidi, yaqulu yani ya'taqidu, anaitakidi itikadi ya wahdati al-wujudi, anaona kuto kuwepo Allah. Wakadhalika tafsiruhu lilistiwa, na vile vile tafsiri yake ya istiwa biannahu alhaimana wasaytara, kwamba maana ya istiwa ni kule kuteza nguvu na kule kunini na kule kushinda. Yani istiwa maana yake ya tafsiri ahlu sunna ni ala wa madha wartafaa, kwamba Allah yuko juu. Yeye akasema kwamba istiwa maana yake ni kwamba Allah amekuwa na saitara, kwamba amekitawalia kile kiti au ile arshi, ambayo ni tafsiri watu wa bid'a. Tayib, haya maneno yundhar fatawa ahli alilmi fi Sayyid Qutb fi kitabi Bara'atu ulamai al-umma fi tazkiyati ahli al-bid'i wal madhamma, katika kitabu hicho cha Daktari Isam Abdullah ambacho amekiandika kusanya fatawa za ahli ilmi, akina Sayyid Qutb, akina Qaradawi, akina nani, ziko humo. Kwa hiyo man arada falyuraji hadha alkitab. Wa amma Hasan al-Banna, ama Hasan al-Banna kana indahu bid'atu at-tafwidh, yeye alikuwa na bid'a ya tafwidh fi sifati Allah, alikuwa na bid'a ya kufanya tafwidh ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya tafwidh? Tafwidh ina maana mbili ikhtisaran, ina maana ambayo ni sahihi, yani kuziegemeza, kwa maana unaegemeza kaifia ya sifa za Allah kwa Allah. Kwa maana ikija Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, unasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, maana yake Allah yuko juu. Maana yake inafahamika haifahamiki? Maana yake inafahamika. Tumefahamiana hapo? Ni kitu gani ambacho unafanya tafwidhi? Unafanya tafwidhi, je, Allah yukoje huko juu? Unasema sijui. Kwa nini? Kwa sababu Allah hajaniambia. Tumefahamiana hapo? Hiyo ni at-tafwidu sahihi, kwa maana tafwidu kaifia. Ama tafwidu al-batil, tafwidhi ambayo ni ya batil ni ile tafwidhi ya kusema kwamba Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, kwamba hii Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa sijui maana yake mimi, Lafzi lake nathibitisha kwamba ni la Qur'an, lakini mimi sijui maana yake. Hivi kweli haifahamiki maana yake? Maana yake inafahamika. Waarabu wanajua kwamba maana ya istawa ni ala wa madha, ala wartafa, na hasa hasa inapokuwa ni mutaaddi kwa madha, kwa ala, istawa ala, istawa ala. Ikiwa ni istawa ila, inakuwa maana yake kasada. Sasa yeye anasema kwamba hii maana sijui, kwa maana alikuwa na madhehebu haya huyu Hasan al-Banna, tafwidhu sifati, ambayo ni madhehebu ya ahlul bid'ah. Pia hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, yad'u ila taqarub al-adyan, analingania juu ya ukaribu wa dini, kwamba dini wote Waislamu, Wakristo, wapagani, wa maila dhalika, sote tuwe dini moja. Kwa hiyo tafutieni mambo ambayo yanatukurubisha tuwe kitu kimoja, tutengeneze dini moja. Ni kitu ambacho hakipo. Wao Wakristo na dini yao na imani zao, na sisi Waislamu na dini yetu, na vile vile tunafanyia na muamala kupitia sheria ya Kiislamu, kwamba Uislamu umetuelekeza kwamba mnaishi na watu wa dini nyingine kama vile ulivyotuelekeza Uislamu au kama tunavyoishi, lakini kila watu na ibada zao na dini yao. Sisi tumefahamiana mashaikh. Sasa yeye alikuwa hilo anaona kwamba kuna takarub al-adyan. Si hivyo tu, watakarub ma'a rafidha, kwamba anataka sisi tukae kwenye nyumba moja na marafidha, mashia, jambo ambalo haliwezekani. Mashia unakaa nao wakati huo wao wanataka wakuangushie ukuta wakuue, au kule mbele kama kuna shimo kusukuma fanyeje, waingie ndani ya shimo, lakini watu wasije wakafanyaje, watu wasije wakamuona. Wakana indahu bid'atul maulid, si hivyo tu, alikuwa na bid'a ya maulidi. Wakana yara anna nabii sallallahu alayhi wasallam yahdhuru fil maulid, alikuwa anaona kwamba mtume anachomoka kwenye kaburi lake aja kuhudhuria kwenye maulidi. Wakana yaqulu wa huwa fi ihtifali almaulid, alikuwa anasema wakati wanasherehekea maulidi, wanaimba, wanapiga madufu, anasema hadha alhabibu ma ashabi qad hadara, huyu alhabibu mtume pamoja na masahaba wake wamehudhuria. Wasamaha alkulla, na wanamsamehe kila mtu, fima qad madha wa jara, kwa yale madhambi yaliyopita na yale yaliyopita na yale ambayo yanaendelea. Kwa maana mtume anakuja kwenye maulidi anasamehe madhambi yaliyopita na madhambi yanafanyaje? Angalia makosa mangapi katika beti? Makosa mawili. Jambo la kwanza, mtume anahudhuria na masahaba. Hili ni kosa la kwanza. Mtume hahudhurii abada, yuko ametulizana mwenyewe, katulia zake mwenyewe katika ndani barzakhi yake. Kosa la pili, kwamba mtume anasamehe madhambi, wasamaha alkulla, anawasamehe madhambi yaliyopita na yajayo. Wa man yaghfiru dhunuba illa man illa Allah, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Yeye anatuambia kwamba hata mtume asamehe madhambi. Huyu ndiye ambaye Ansaru Sunna wanamfanyia difaa, wanamtetea. Ansaru Sunna wanamtetea. Wa hasilu alqawl, hasili ya qawli anna Hasan al-Banna kana sufiya. Hasan al-Banna alikuwa ni sufi, ikhwania, alikuwa ni ikhwani. Haya maneno yundharu albayan an hali kibari ulamai wa zuamai al-ikhwan. Tazama kitabu kinaitwa Albayan an hali kibari ulamai wa zuamai al-ikhwan li Abi Abdurrahman Nabil ibn Saleh ibn Muhammad ibn Musharraf. Huyo tumemaliza naye ikhtisaran, yani anayetaka ziada anarudi katika hichi kitabu cha Albayan. Wal-Qaradawi manhajuhu mithlu manhaji Hasan al-Banna wa Sayyid Qutb. Qaradawi pia manhaji yake kama manhaji Hasan al-Banna na Sayyid Qutb, la farqa bainahum, hawana tofauti. Wa min akhtaihi al-muqarrarati fi kutubihi, miongoni mwa makosa yake ambayo ameyathibitisha katika vitabu vyake, kauluhu ni kauli yake, innal adawata bainana wa baina al-yahudi, hakika uadui kati yetu na kati ya Mayahudi, min ajli al-ardhi, ni kwa lengo la ardhi. Yani sisi tunagombana na Mayahudi kwa sababu ya kugombania Palestina. La min ajli dini, sisi hatugombani na Mayahudi kwa sababu ya dini. Mnaona kazi hiyo? Yani uadui wetu sisi na Mayahudi ni kwa sababu ya ile ardhi ambao wameichukua, wameifanya kuwa ni koloni lao, si kwa sababu hatugombani nao kwa sababu ya dini, hatugombani kwa sababu hiyo. Sasa angalia maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, anasema qala al-allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, hadhihi maqalatun khabitha, haya ni maneno mabaya. Alyahudu min aada an-nasi lilmu'minin, Mayahudi ndio maadui wa kwanza, maadui wa hali ya juu ambao ni maadui wa Kiislamu. Maadui wakubwa wa waumini ni Mayahudi. Faman yaqul, mwenye kusema inna ad-dina wahidun, Hakika dini ni moja. Wala bainana wa bainahum adawa, na hakuna kati yetu na kati ya Mayahudi na kati ya Mayahudi uadui. Fahadha jahilun murakkabun, huyo ni jahili ambaye ni murakkab, ujinga umepandana. Wadhallun mudhillun, na amepotea na anawapoteza wenzake. Falladhi bainana wa bainahum aladawa, yale yaliyoko kati yetu sisi na Mayahudi ni uadui. Waqala al-Fawzani, na amesema Sheikh Saleh al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, hadha al-kalamu fi khalatun wa tadlil, haya maneno yanakuchanganya haki na batili na yanapoteza watu. Alyahudu kufar, Mayahudi ni makafiri. Waqad kafarahumullahu ta'ala wa la'anahum, Allah amewakufurisha na amewalani. Falqardawi lahu dhalalun mubin, Qaradawi ana upotevu wa wazi. Walahu kalamu kufrin, na ana maneno ya ukafiri. Mithlu kalami fi rabbil alamin, mfano maneno, mithlu kalamihi fi rabbil alamin, mfano maneno yake kwa Mola wa viumbe wa walimwengu wote. Annahu ta'ala, katika ule kipindi Israeli kule nani wale Mayahudi walipofanya uchaguzi mmoja wao akashinda kwa asilimia takriban 90 au 90 na zaidi. Sasa Qaradawi wakati anatoa hutuba asifia, ampongeza yule aliyeshinda, yule Myahudi aliyeshinda, anasema law arada nafsahu, law anna Allah annahu ta'ala law arada nafsahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama na yeye angeweka nafsi yake kwenye kinyang'anyiro, Allah na yeye akaweka nafsi yake kwenye kinyang'anyiro, akawa anataka ule urais wa nani, wa wale Mayahudi, akaweka nafsi yake kwenye kinyang'anyiro ala nas, kwa watu, akajitangaza, akapiga kampeni, jamani nichagueni. Na yule Myahudi akasema jamani nichagueni, huku Allah huku Myahudi. Ma akhadha nisbata allati akhadhaha rais al-Israili, anasema Allah asingechukua asilimia ambazo amechukua huyu rais wa nani, rais wa Mayahudi, asingechukua hizi asilimia. Wala fadha dhalika rais, na huyu rais angefanyaje? Ndiye ambaye angechukua ushindi. Yaani anamfanya Allah kama vile ni kibaraka wa mabeberu, kama ameshindwa. Tumefahamiana hapo? Kwa maana wale ambao wameshinda ndio huyu kama kapata hiyo nisba. Yaani hii ni hatari ya ikhwata. Hii ni nini ya ikhwata? Hii ni hatari ya Qaradawi kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi fujo za wapi? Hizi fujo za duniani. Allah hashindani na mtu. Allah subhanahu wa ta'ala hashindani na mtu. Nasallallahu salamata wal afia. Allah subhanahu wa ta'ala amsame Sheikh Al-Qaradawi kwa haya aliyosema katika khutba. Haya maneno yamenukuliwa au tumeyachukua, undhur mithl hadha al-kalam alladhi yuhkamu qailuha birridda, yatazame haya maneno ambayo anahukumiwa mwenye kuyasema kwamba amertadi birriddati an al-islam, kwamba amertadi katika Uislamu. Kaifa yaj'al kaifa yuj'al mithlu hadha ar-rajul, vipi afanywe mfano wa mtu kama huyu kuwa ni imama yuqtada au yuhtaram, anafanywa kama ni imam ambaye anafuatwa au anaheshimiwa. Vipi aheshimiwe mtu kama huyu? Wa kaifa yuharabu man bayyana akhtaahu, kwa nini apigwe vita yule ambaye amebainisha makosa yake? Kwa nini? Sheikh Muqbil alipobainisha makosa ya huyu Al-Qaradawi akisema huyu ni al-kalb al-awi, ni mbwa mwenye kubweka, akaandika kitabu hicho, watu wakaanza kupiga kelele, angalia huyu nani Sheikh Muqbil anamuita nani mwanachuoni mkubwa kwamba ni al-kalb al-awi. Ulitaka muiteje sasa? Mtu ambaye hana adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unataka amuiteje? Badala umnyoshe Qaradawi, tumefahamiana hapo, na huyu Sheikh Muqbil mambo aliyoandika ni haya, huu pumbavu ambao huyu ameweka kwenye kitabu chake dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anasema kwamba haya, anaanza kulaumu Sheikh Muqbil, anaanza kuwalaumu wale maulama ambao wamebainisha kwamba huyu kakosea makosa, anatakiwa atubie, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamtetea, anabakia katika batili. Hili ndiyo tatizo la wafasi, wanakutetea katika batili na wewe unabaki katika hiyo hiyo batili. Badala ya kujiongeza ukaachana na batili, unabakia katika hiyo batili. Haya maneno yachukue katika Albayan an hali kibari ulama wa zuamai ikhwan bi Abi Abdurrahman Nabi ibn Salih Muhammad ibn Musharraf, ukurasa anzia ukurasa wa 67 mpaka ukurasa wa 100. Wa amma Salman wa Safar, ama Salman al-Auda na Safar al-Hawali, faqad hadhara Minhum alulama, maulama wamewatahadharisha. Faqad suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala an akhtaihima, aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kuhusiana na makosa yao. Faqala lahu sa'il, muulizaji akamwambia Ibn Baz akasema kwamba hal hunaka mulahadhatun wa akhta'un, hal hunaka mulahadhatun wa akhta'u ala Safar wa Salman, je, kuna makosa kwa Safar al-Hawali na Salmani? Faqala rahimahullah, akasema Allah mrehemu, naam naam, ndio ndio, indahum nadharatun sayyi'a fi al-hukam, wao hawa wana mtazamo mbaya kwa watawala, mtazamo wao kwa watawala ni mbaya, wanaona kwamba watu inafaa kuondoa utiifu kwa watawala. Wa ra'yun fi dawla, na wana rai mbaya na fikira mbaya katika nchi. Wa indahum tahyidu lishababu, na wana uchochezi kwa vijana. Wa iqad lisuduri al-amma, na wanahujumu vifua na nyoyo ambazo wanahujumu vifua vya watu ambavyo vya amma, wanawahujumu watu. Wa hadha min manhaji al-khawarij, na hujuma hizi na hivi vitendo ni manhaji ya makhawariji. Wa ashridatuhum tuhi ila dhalika, na kanda zao ukisikiliza za Safar al-Hawali na Salman al-Auda zinapelekea katika hilo, zinaashiria hilo kwamba wao wana manhaji ya makhawariji. Qala sail, muulizaji akauliza tena, ya sheikh, ewe sheikh, hal yasilu bihim ila haddi albid'a, je, haya waliokuwa nayo makosa yanayofikia katika bid'a? Qala sheikh, la shak, haina shaka anna hadha bid'a, kwamba haya makosa yao ni bid'a. Akhadhat biha al-khawarij wal mu'tazila, ndiyo makosa waliochukua ambao walikuwa ni yaitakidi makhawarij na mu'tazila. Hadahumullah, hadahumullah, Allah waongoze, Allah waongoze. Huyu ni nani? Huyu ni al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Wasuila Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, hal tansah bi'adami samai ashrita Salman wa Safar, je, unanasihi kutosikiliza kanda za Salman na Safar? Faqala rahimahullah, akasema Allah mrehemu, barakallahu fik, Allah kurehemu, alkhairu alladhi fi ashritatihim mawjudun fi ghairiha, khairi inayopatikana kwenye kanda za Salman na Safar inapatikana kwenye kanda za watu wengine. Wa ashritatuhum alaiha mulahadhatun, na kanda zao zina milahadha mingi. Baadhi ashritatihim ma hiya kulluha, baadhi ya kanda zao sio zote. Wala aqdir umayizu laka ana baina hadha wa hadha, mimi siwezi kukubainishia au kukupambanulia kati ya kanda hii na hii. Kwa hiyo baadhi yake zina matatizo, kwa hiyo bora achana nao. Thumma suila rahimahullah, kisha akauliza Allah mrehemu, idhan tansahuna biadami samai ashritatihim, kwa hiyo unatunasihi tusikilize kanda za kina Safar al-Hawali na Salman al-Auda? Qala la, yani takriri yake, qala la ansahukum, sikunasihini, ansahukum bi an tasma'a, na kunasihini kwamba msikilize ashritata Sheikh Ibn Baz, kanda za Ibn Baz, wa ashritata al-Albani, sikilizeni kanda za Albani, wa ashritata al-ulamai al-ma'rufin, sikilizeni kanda za maulama ambao wanafahamika bil'itidali, kwa uadilifu, wa adami thawrati al-fikriya, na wale ambao hawana mabadiliko ya fikra, wale ambao hawana mabadiliko ya nini ya fikra, wanataka wabadilishe fikra za manhaji salafi walete fikra za makhawariji. Haya maneno na hizi fatawa za Ibn Baz na Ibn Uthaymeen ziangaliwe katika Manba' al-Irhab al-Mu'asir li Abdullah ibn Muhammad ibn Hussein Saghir an-Najmi, ziangaliwe ukurasa wa 26. Fajamaatu Ansar as-Sunna yuhilluna yujilluna amthal haula, jamaa Ansar sunna wao wanawatukuza mfano watu kama hawa, ma indahum min al-afkari ad-dalati al-munharifa, pamoja na yale waliokuwa nayo watu hawa katika fikra ambazo ni potofu ambazo zimepinda, allati tukhalifu alkitabu wa sunna, Wa fahma salafi salih, ambazo zinakhalifu kitabu na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia.